What's up my people, mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, tumetoka sherehe hapo juu on our previous post. We all of you have seen what have happened, but guys, before hata tuongelelee hiyo, mambo imechemka, mambo imezidi kuzidi moto, si ndio? So guys, mko mkiniuliza Nancy alienda wapi? Tunatafuta maya wake, kunaenda aje? Amejua mama yake sijui ni kama mchawi, sijui nini. Pia tumekuwa mkiniuliza where is Mama Rashid, how is she doing? And bra bra bra, like story mingi sana. But guys, naambia that hapa ni nyumbani, tunapenda wageni, karibuni sana. Make sure to subscribe, like, comment and share because hapa ndipo. Nancy, how are you?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Mama Rashid, how is the going?
I'm good.
You are good? Ama you are trying to be good?
I'm good.
Your best. Eh?
Sahii hakuna vuguvugu.
Hakuna vuguvugu.
Niko fine.
Watu wamekuulizia wanasema Mama Rashid kwani alienda wapi?
Niko hapa.
Aha. Pia pale kwa Mama Rashid guys, umeona amepost I think ni 10 days ago. That is when she posted and sijui yuko na mpango gani.
Nakam na mambo poa.
Aha. Karibu sana.
Asante.
Nancy. Guys, tuko kutembelea Nancy kidogo. Because nakumbuka previous post tukianza pale hivyo tulikuwa na Mama Rashid. Penye tulipata tulikuwa immediately after set ndio tukapokea simu na tulikuwa that area pale hivyo ile Muthaiga area and tukagoja bwanake hakuwahi tokea and since that time vitu zimekuwa zimekuwa moto, si ni kweli? So nikaamua tutembee pia tukuje tuone Nancy because sijui what is wrong with Nancy. Nancy, unaendeleaje?
For now mi naendelea kusikia poa. Sikuwa na feel poa hivyo sana, but now naenda nikirecover kidogo.
So unaambia ugonjwa ni gani ama shida ni ipi?
Nilikuwa na typhoid ndio ilikuwa juu sana.
Pole pole. Sasa una feel aje? Hosi umeenda ama?
Nimeenda hosi, nimedungwa mashindano tano.
Mashindano tano?
Nikaambiwa nijaribu kukula fruits sana na kujaribu kukula healthy healthy foods ndio at least ni recover that easily.
Okay, nini ingine umeambiwa ufanye na daktari?
Nisikae chini sana ndio bones zangu zisikuwe weak. Nijaribu kutembea tembea, kucheka cheka na watu.
Oh, so but at least now you're good, you know?
Say at least niko better.
Na unakumbuka Mama Rashid?
Namkumbuka.
Oh, so tumekuwa on your case bado tukitafuta Maya and everything. Sijui kama umekuwa ukiwatch ama maybe umekuwa ukiwatch what has been happening.
Bado sijaingia nini mtandao.
Ama ni habari that uligonjeka tu immediately after like hata si tulienda tutoka tulikuwa tumetoka kwa your mother in law, si ndio? That time ndio umekuwa mgonjwa pale hivyo. What's up? Ni hiyo story ya mtoto inakusumbua ama ni nini?
Ni hiyo story tu ya mtoi inanisumbua akili. Pia Azi mwenyewe pia ananikula akili. So mother in law pia naye ndio huwa amenikataa. Saa unajua sasa watu watatu at the same time. Hakuna vile naeza kaa poa nikifeel poa. Lazima nikuwe na kasoro mahali.
So what have you been doing apart from maybe hiyo time ulikuwa sick, apart from that time, the rest of the time?
Hiyo time nilikuwa msick, sikuwa natembea, sikuwa na nguvu. So hakuna kitu nimefanya that hiyo ya maana.
Na Rashid, ulisikia habari ya Nancy?
Nilisikia. Hata ndio nikasema wacha nijipange na nikaenda kuja kumwona juu nasikii vizuri. Sasa huyu mama, hey, sijui atafanywaje.
Kwa nini?
Hiyo habari nilisikia huyu mama kuna mashaitani mingi sana.
Hebu jishikie hapa hivi kidogo tu unipe story. Naona iko mbali kidogo.
Sema huyu mama kuna mashaitani mingi sana, hata nashangaa walikuwa wanaishiaje na huyu msichana wenyewe.
Uliza tu iko hapa.
Mlikuwa mnaishiaje?
Hiyo tu kiugod. Sijui niseme aje. Yaani vile tu, hivyo tu bora tu siku zipite, hivyo tu. Bora tuishi, tusukume siku ziishe.
Kwa hivyo ulijua tu kitambo ako hivyo?
Nilikuwa najua lakini Sasa baadaye nilikuja kugundua after it's too late, after nishashika mimba.
Lakini sasa jambo ambalo naweza kukuambia, lazima ukuwe tu strong. Lazima ukuwe strong, ufight marriage yako, ufightie mtoto wako kama yuko uhai. Aweza kuwa amemficha. Mimi nikifikiria sana naona amemficha tu mahali hajamuua. Amemficha huyo, amemficha na si mahali pazuri. Unajua sahii mahali ameingia labda si mahali ulimwachia. Labda si mahali ulimwachia. Venye ulikuwa unamjua si sahii venye yuko. Juu sahii nimewatch watch na nimeonaona venye anafanya, hizo vitu anafanya hadi hadharani. Zamani labda hakufanya hadharani, lakini sahii anafanya hadharani, so ako kwa level ingine yenye hukumwacha ukienda. So lazima ukuwe strong, juu lazima utafutiwe njia ya kupata mtoto wako. Kama yuko uhai ama amekufa lazima upate. Ukuwe na imani na usali sana kwa Mungu. Anajua atakupigania. Hata hii ugonjwa na sidhani typhoid ni nini tu, ni depression za alipigwa na shock. Ni hizo mambo.
So inaweza kuwa si ugonjwa. Ama sijui unajua when you talk to unajua
Ama pia amekoroga koroga labda huko. Hizo vitu nimeona akikoroga koroga kama amefunga shuka ya red, labda anakukorogea pia wewe.
Unajua sijui nataka nikuachia kama ni 2-3 minutes you continue. Unajua woman to woman is more inaitwaje? Iko inaitwaje director? Like maybe kuna kitu anaweza kuambia mimi hata niambi. Si ni kweli? Then wache tu you can just continue the show for like 2 minutes hivyo, then I get back. Najua ukimuuliza maswali woman to woman is much better. Si ndio? It's your time.
Sawa, ndio nakwambia venye ulimwacha labda sahii ame upgrade na hizo mashaitani zake. Juu nimewatch hata hii nini yake ya sahii ya sasa hapa nimewatch venye akioji huko. Sahii hata anadisappear anarudi. So ni vizuri ukisali sana kwa Mungu. Sijui kama unaomba anga ama unafanyangaje.
Mi huomba. Mi huomba daily.
Na kwa mpango wako unaonaje? Unafikiri utarudi kwa hiyo ndoa ama utafanyaje? Ama ni mtoto tu unataka alafu?
Siwezi rudi, ni mtoi tu nataka. Kwa hiyo marriage siwezi rudi. Hiyo familia siwezi rudi tena huko. Kaa wananificha mtoi hivi. Kwa hiyo marriage sahii nikirudi kutakuwaje? Si ndio itakuwa much worse than this. Kaa nimekuwa na depression juu yao. Nimekuwa that weak juu yao. Na je nikirudi kwa that marriage, si nitakuwa the next mtakuja kunizika. So siwezi rudi. Ni mtoi tu nataka, tujipange na life mi na mtoi.
Pole, unajua si rahisi, si rahisi. Una shida zinakuwa ni tofauti sana na zinakuwa ni mzito, lakini at times zinakuwa different, at times zinaenda zina relate. Juu nikikumbuka ile yangu, nikikuja kwa yako, naanza kuona zina relate, lakini kuna moja imekuwa mzito zaidi ya ile ingine. Ukisikiza mwingine pia utasikia tena zaidi. Kwa hivyo saa hii, huu ni wakati mzuri wa kujua kuomba na kujua Mungu zaidi, kukaa karibu na yeye.
Zaidi.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 inasema ukae karibu na Mungu. Ukikaa karibu na yeye, na yeye anakukaribia. So usiende, draw close to your God. Hapo ndio utatoboa. Lakini mume wako naona ni kama atakuja tu kukuitisha msamaha. Akikuitisha msamaha tu kabisa, juu naona hiyo msukumo imetoka kwa mama yake.
Kurudiana naye ndio siwezi. Juu hakuna vile naeza fanya kazi nikimtumia do for 3 years, nikikuja nakuta hayuko, mtoi hayuko. Nikimuuliza do ya biashara, biashara gani aliweka, nyumba gani alijenga na nipeleka right and left. So, hakuna vile naeza rudiana naye.
Juu si wamama nakwambia hivyo juu mimi najua, si wamama tumeumbwa na roho zingine tofauti za kusamehea haraka kuliko wanaume. So usishangae ukimsamehea. Unajua Mungu anasemanga furahiangi ndoa zimevunjika. Na furahiangi watu wakidivorce. Kuna venye labda anaweza kuja akuongeleshe muhame muende pahali pengine, utakubali?
Siwezi, hii yake nayo imekuwa too much. Angekuwa ameni heartbreak na kitu ingine, lakini hii imekuwa too much, too much. Hadi ametuma ni lose weight. Too much. Ai, siwezi rudiana naye. Kumforgive nayo nitamforgive, lakini kurudiana naye nayo siwezi.
Juu nakuambia hivyo kwa sababu kuna rafiki yake mwingine aliniambia alikuwa amemtuma niongeleshe, nikuje nikuongeleshe. Alimwongea naye kwa simu. Kuombe msamaha, muhame, mkaanze maisha mpya. Unaonaje?
Yeah. Yaani mwambie tu for now siko ready. Bado sijarecover na siwezi rudiana naye. Until nijue mtoi mahali yako, akishaniambia mahali mtoi yako, anipatie mtoi nikae naye, tuanze life ingine mpya. So kurudiana naye itakuwa difficult.
Kwa maoni yako unaona kama mtoto ako wapi?
Mi saa unikaa mathake alikuwa tu ananificha hayuko na yeye. So mi naona tu ako tu na yeye. Juu alikuwa ananiambia hayuko huko, hayuko huko, lakini mi kwa maoni yangu naona ako na yeye.
Juu sahii kumekuwa kubaya, lazima ukuwe tu na hiyo wasiwasi. Watu wamekuwa wana sacrifice watu. Historia zimetokea nyingi kila mahali, lakini sijui imefikia mahali mpaka anaonyeshana uwazi kwa uwazi venye anafanya. Mungu anataka tu amfunue kabisa. Sahii ni wakati wa Mungu kufunua watu wabaya. Sa tutaendelea tu kusimama na wewe, tutaendelea tu kuomba pamoja, tutaendelea kusali kwa Yehova na atakufungulia njia. Kenye tutasali tu ni Mungu aweze kulinda huu mtoto mali yako. Chochote ambacho anapanga kibaya kumhusu kisimpate. Utapona, usijali. Kuwa strong.
Asante.
Kuwa strong. Najua ni barabara ngumu, ni barabara ngumu na mzito, lakini najua Mungu anaweza. Bora ukimtegemea yeye peke yake tu, anaweza. Anaweza kabisa. Na ile deni ulikuwa ukiniambia ulilipwa?
Deni ya?
Kuna deni ulinitajia day one kusema kuna tupesa tuko mahali. Usaidiwe pia na Yuzzy aende akuitishie juu sasa saa hii unahitaji pesa, unahitaji kwenda
Bado sijapata usaidizi.
kutumia gari labda ukienda huko kuchukua mtoto.
Bado sijapata usaidizi yoyote.
Enyewe ni damage kubwa ambayo huyu mwanaume alikuweka, lakini ni uchungu, ni uchungu. Si rahisi hivyo watu wanaweza fikiria, watu wanaweza toa maoni, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Kwa kuongea inakuwa ni rahisi, lakini kwa kutenda inakuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Lakini naomba tu ukuwe strong. Unajua ukikuwa strong ndio utatoboa kwa hii journey, sababu ni ngumu sana. Ni ngumu. Naona venye anaingilia kina Yuzzy, nimemuona. Anapotea, anarudi, anafanya vituko huko mahali anakaa huyu mama. Sasa usali sana kwa Yehova, huenda ikawa si ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa mwingine. Usali sana. Usali sana. Sijui unaonaje?
For now mi ako siwezi sema that much. Hiyo ndio ilikuwa tu story yangu fupi for now.
Sawa, tuko pamoja. Nimeonja hata mimi hiyo safari, so najua venye iko ngumu. Tutasimama pamoja, nitakuwa nakutembelea na kupatia nguvu, na kupatia moral. Ikiwezekana tutajaribu hata turudi huko tuone kama atatutoa mbio tena ama itakuwaje. Tutaendelea pia kuulizia, labda amefungia mtoto mahali, nyumba yenye hakuna mtu anajua. Mipango yote yenye anaenda kufanya, najua Mungu atasimamisha. Juu hakuna kitu inamshinda.
Niko na swali Nancy, according to you, because niliona jirani alienda kukutetea akabadilishwa, sijui akaanza kumea nini kwa mwili. Wewe maybe kuna kitu inamea ama wewe una feel aje apart from sickness?
Mi na feel tu niko weak tu 24/7. Juu hakuna kitu naeza eka kwa mdomo nikule na amani na yote natapika. So ni maji tu nakunywa.
Na unafikiria ni yeye amekutupia hizo mavitu ama?
Saa for now mi siwezi sema, lakini ni hiyo depression imenifanya nikuwe that weak.
Na kulingana na vile unajua that mother in law, ulikuwa unajua yeye ni mchawi ama ako na hizo vitu mbaya mbaya?
Ah, sikuwa najua.
Because tumeona, sijui kama Mama Rashid anakuambia, tuliona hadharani akifanya hizo vitu like through hidden camera anafanya hizo vitu zote. Unaona?
So ndio maana nataka kujua kama did you know ama kama kwako ilikuwaje?
Ameniambia, hata mi nimeshtuka sana kusikia hiyo story, sikuwa namjua ako in that position. So, sasa sijui kaa ni yeye amenifunga, nikakuwa hivi vile niko, ndio nisipate mtoto, sasa sijui.
Na mtoto wako sasa ako 7 years.
Eh.
Na ulisikia nani brother yake Boni alikuja ama hata unajua Boni, tuanze hapo.
Eh, najua Boni.
Unamjuaje?
Ni brother ya Baba Maya. Eh.
Brother ya Jeff.
Eh.
Okay, wewe mlikuwa mnajuana?
Hatukuwa that close. Eh.
Ilikuwa aje? Hebu niambie ilikuwa inaendeleaje?
Tulikuwa tu tunapatana kwa barabara, sometimes anakuja home, anatusalimia, anaenda, hivyo. Eh,
Relationship yako na Boni ilikuwaje?
hatukuwa that deep nini relationship. Eh.
Ilikuwa tu juu juu ya ndugu.
Kwa tu juu juu ya undugu, hivyo ya marafiki tu.
Oh, lakini ya huko najua yeye ni mchawi.
Sikuwa najua.
So umesema feeling yako sahi it's better. Unajua watu wamekuwa wakikuulizia pale, naweza uko wapi, uko wapi? Sasa una feel fit, si no? Wewe hakuna kitu weird imehappen kwako?
Hakuna.
Ni hizo ma weird feeling na ukilala unalala vizuri?
Nikilala mi hulala tu poa.
Kabisa kabisa.
Sina any issue.
Kuna maybe something weird ama something unaweza sema kitu tu like imehappen lately na si maybe ni for the first time.
For the first time. Mi kugonjeka nayo ni ngumu. For the first time. Juu kuwa msick nayo ni ngumu sana.
Okay, so mtoto usijali, tutampata and I believe atapatikana. Atapatikana. Nilikuwa nimesikia ukisema kenye tu bora tu yani yuko uhai, whether ako ama hayuko, but patikane.
Ni kweli.
Si kweli? So usitie shaka. Tulisema hapa ni nyumbani. Sawa Nancy? Eh? Yeah, na huyo jirani sijui mnajuana aje na jina Msoo, anaitwa Msoo huyo jirani. Mwenye anakutetea anakutetea lakini vitu zimemgeukia after kukutetea. Uko kwa hiyo nyumba, ushaingia hiyo nyumba yao?
Once, tulienda tu kutembea peke once.
Ulipata nini?
Ilikuwa tu normal house. Unajua hizo vitu zenye anafanya anakuanga labda mtu alikuwa ameficha. So ilikuwa tu tulienda tu tukapewa chai tukakunywa hivyo. Ilikuwa tu just
Nini ingine ulisuspect kwa hiyo nyumba?
kulingana tu na vile tu alikuwa anaongea, akicheka cheka.
So hiyo ni kama chamber. Na hizi vitu
Na vile pia alikuwa ananiangalia angalia, haikuwa that right.
Okay, so nini ulisuspect maybe?
Hiyo kucheka cheka that weirdly na hiyo kuniangalia in a wrong position.
That is what you suspected that inafanya ufanye hizo vitu zote. So wewe unafikiria ni yeye amekufunga, like anakusumbua mpaka una hiyo typhoid. Eh? Na ni siku ngapi sahi, because it has ni siku ngapi tangu uende nini? Uanze kufeel hivyo?
Niko na wiki 2.
2 weeks. 2 weeks. Na umekuwa tu hospitali kila siku 25 ama nini?
Kila siku one one shindano one kila moja kila siku hadi nikamaliza.
Lakini sahi it's best.
Sasa iko sawa.
Guys, sijui kama mnakumbuka Nancy, maybe mwenye mmemuona for the first time ama ulijoin time mwenye ulipata mother in law Mama Jeff pale hivyo akifanya vitu zake. Huyu ndiye demu wa Qatar. She is the one. Mtoto mwenye tunatafuta ni mtoto wake. Hajamuona for like, is it a year? Yani hata for 2 years alikuwa na communicate na yeye akiwa Qatar. Lakini alikuwa atumia pesa yote bwanake, who is Jeff. So we are yet to get the child, but we just came to visit her tujue anaendeleaje, anafeel aje, tukiwa na Mama Rashid, and let us just hope the best. Acha tuamini kila kitu itakuwa sawa, and mi hata nashindwa nitasema nini, lakini mtoto tutampata.
Whether iko vile tu, yani tutampata. Najua uchungu wa mzazi wa mtoto ni mzazi. Najua. So that is why nimebelieve Mama Rashid akiwa hapa, she's a woman like you. She's a mother too. And kesi yake pia imekuwa refu sana, imetrend everywhere. Everywhere. Si hata ulikuwa na iwatch kuwa Qatar. Huyu ndiye huyu. So niko sure atakusaidia. So usitie shaka, uko nyumbani, sio? So guys, juu naona hali ya Nancy ni kama it's not that good. I believe maybe hata kama ni kupumzika kidogo ama I don't know, but let us hope the best. Guys, let us meet in a bit.